Ukikosa ufunuo wa kimungu, maanake huna uhusiano mzuri na Mungu wa mbinguni. Adui atatengeneza connection na wewe. Kwa hiyo utapata ufunuo wa kipepo. Na ndani ya ndoto mbaya ndipo watu wanapolishwa vyakula vya mseto, vinawaseta, wanapandikiziwa viinilishe vya nguvu za giza kupitia ndoto, kula vyakula kwenye ndoto. Wengi wamegonjeka magonjwa ambayo hayapimiki, ila mtu anaumwa. Ukimchunguza, akichunguzwa, wanapima, lakini kinachoonekana wakwambia hatuoni ugonjwa, lakini mtu mwenyewe anafanyaje? Anaumwa, tena yuko taabani. Ikishindikana sasa nasema kulikoni, ngoja nijaribu na kwa waganga wa kienyeji. Kumbe ni mtandao wa kukuvuta, wa kukandamizia kule kupitia ndoto. Na hata huko hapa unayeota ndoto hizo za kula vyakula, ngine nasema baba askofu, ndoto mimi naota tu nafukuzwa mara na manyoka na hivyo. Yote hayo ni mitandao ya kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Katika jina la Yesu, unayeota ndoto mbaya, ndoto za kula vyakula, unaona unakula viazi, unaona unakula nyama, unaona kunywa supu, kumbe unanyweshwa vitu vya aibu hata kuvinena. Ndio vimesababisha moyo wako umesinzia, moyo wako umefubaa. Neno la Mungu kwako limekuwa matusi. Kuja ibadani ni kama fashion fulani na kina nani wakuone, lakini hauji kama kwa kusudi la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nini shida? Viinilishe. Ninapoongea hivi, hivyo viinilishe ambavyo ulipandikiziwa kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu vianze kuondoka, vianze kuondoka. Nasema vikuachie, vitoke kwa jina la Yesu. Wewe itikia amina. Amina manake na iwe hivyo. Sema amen. Sema amen. Pata ufunuo wa kimungu. Kupata ufunuo wa kimungu utalijua kusudi la Mungu. Lakini pia ili uweze kulijua kusudi la Mungu unaweza ukatamkiwa neno. Kwa hiyo unaweza ukatamkiwa. Maana mtu unaweza ukawepo hapa hivi sasa, mimi hivi kusudi la Mungu ndani yangu ni lipi? Kusudi la Mungu ndani yangu ni lipi? Sasa kwa ufunuo wa madhabahuni kupitia mtumishi unaambiwa kwamba huduma yako ni hii, shughuli yako ni hii, fanya hiki, fanya hiki, fanya na hiki, fanya na hiki. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatimiza kusudi la Mungu aliloliweka ndani yetu kwa wengine. Kuna huduma za masaidiano, kuna huduma za kukirimu. Kuna mtu yani asipotoa anajisikia vibaya. Hilo ni kusudi la Mungu ndani yake. Na aina moja iwapo tena namba 3 ya kujua kusudi la Mungu ni kuwa na amani katika lile unalolifanya. Kuwa na amani katika lile unalolifanya, ujue hilo ni kusudi la Mungu ndani yako. Kuwa na amani katika lile unalolifanya, jua hilo ni kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Kuna mwingine asipotoa anajisikia vibaya. Anajisikia vibaya. Kwa hiyo moja wapo ama namna ya kuweza kujua kusudi la Mungu ndani yako ni ile hali ya amani katika kile unachokifanya. Mwingine akiona jambo halijaenda sawa, yani anajisikia vibaya, anajisikia vibaya, anaacha mambo yake alafu anakuja kunyosha pale. Sasa anaponyosha pale sio lake binafsi, lile unalolifanya alafu ukawa na amani nalo moyoni mwako katika Kristo, jua hiyo ni kusudi la Mungu ndani yako. Kila mmoja mahali kwenye kile unachokifanya na ukasikia amani, nasema Mungu akubariki kwa ajili ya Yesu. Rudi kwenye kusudi la Mungu. Rudi kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa, Bwana atusaidie tena. Kutamkiwa neno amani ya moyo kwa lile unalolifanya. Wakorinto wa pili 3:1-3. Wakorinto wa pili 3:1-3.
Biblia inasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe? Au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu?
Ndio.
Au kutoka kwenu?
Ninyi ndinyi barua yetu.
Anasema ninyi ndinyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
iliyoandikwa mioyoni mwetu, Inajulikana na kusomwa na watu wote.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo.
Mnadhihirishwa kwamba ninyi kuwa barua ya Kristo. Wewe ni barua ya Kristo. Mimi ni barua ya Kristo. Kanisa hili wote ni barua ya Kristo. Wazee wa kanisa ni barua ya Kristo. Mashemasi, viongozi wa idara, waumini wote ni barua ya Kristo. Swali, unasomekaje? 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 Wewe kama barua ya Kristo unasomekaje? Unasomekaje? PGC mnasomekaje? Kweli nyinyi ni barua ya Kristo? Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, jielewe ni barua ya nani? Ya Kristo. Msio watakatifu mnapokuwa tu hapa madhabahuni. Ninyi sasa ni barua inayosomwa na watu wote. Praise, nyinyi ni barua inayosomwa na watu wote kule mitaani. Kwa mme wako, kwa mke wako unasomekaje? Wengine mnakuwa wema mnapokuwa madhabahuni, mnapokuwa kanisani. Mkifika nyumbani mnakuwa kiduduasha. Mama hana amani, baba hana amani. Baba yuko tayari asingizie hata safari. Nimeitwa na mzee wa kanisa la Lazaro, anaenda. Lakini kumbe anakimbia kiduduasha. Manake akikaa utamuasha tu. Uwe barua inayosomwa kwa wema. Uwe barua inayokubalika kwa wema. Baba, uwe barua kwa mkeo, kwa watoto wako, kwa ndugu wengine, uwe barua. Mama, uwe barua. Kaka, uwe barua. Kila mmoja awe mwenzake. Tena barua yenye ujumbe mzuri. Mwingine akibisha hata hodi hodi, nasikia watoto wanawahi. Mama amesema tukwambie hayupo. Kulikoni? Kulikoni? Haya yametoka wapi? Haya yametoka wapi? Wa mama, haya yametoka wapi? Wa baba, haya yametoka wapi? Nani ameandika huo ujumbe ndani? Leo naufuta kwa jina la Yesu. Ujumbe mabaya naufuta kwa damu ya Yesu. Naandika yaliyo mema kwa kalamu ya Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Unenwe, ujulikane kwa yaliyo mema. Lielewe kusudi la Mungu. Mabaya mengine yote yataondoka yenyewe. Yataondoka tu yenyewe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, mikono miwili, chapa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue, wewe ni barua. Sema mimi ni barua ya Kristo. Sema mimi ni barua ya Kristo. Rudia tena, mimi ni barua ya Kristo. Nitasomeka kwa mema.